Ni mkutano mfupi sana wa kuelekea mechi yetu ya ligi kuu kesho, tukiwa wenyeji wa mchezo huu, tukiwakaribisha wageni wetu KMC. Ni mechi ya ligi kuu ambayo tutacheza katika uwanja wetu wa nyumbani Airtel Stadium majira ya saa 8 mchana. Na nitumie fursa hii kuwakaribisha mashabiki wote, wanasingida wote kwenye mchezo wetu wa kesho. Ni mechi muhimu kweli kweli ya kutafuta matokeo mengine mazuri ya ushindi na kukusanya alama tatu nyumbani. Sitaki kuyaongelea sana mambo ambayo yametokea hapo nyuma, tumeshatoa taarifa za kutosha, lakini jambo ambalo naweza kuwahakikishia mashabiki ambao watakuja uwanjani kesho, mechi hii haitakuwa mechi rahisi, lakini ni mechi ambayo wachezaji wetu baada ya kikao na uongozi jana usiku wametuahidi wataenda kuirudishia hadhi na heshima timu yetu. Sijui kama mnanielewa. Haitakuwa mechi rahisi, lakini wachezaji wameahidi wanaenda kupambana kwa ajili ya nembo ya Singida Black Stars. Kwa hiyo niwaite mashabiki wote, na tulitamani kama uongozi kwa namna ambavyo tumechafukwa hapa kati. Tulivyochafukwa, uongozi huko juu hautaki kuelewa chochote. Ulitamani hii mechi tufute viingilio vyenyewe kabisa ili kuonesha mashabiki tuko serious kiasi gani na tunawaheshimu, tunataka kuja kuwaomba msamaha kupitia wachezaji wetu. Lakini kwa hadhi ya ligi kuu na kwa hadhi ya timu zote mbili, Singida Black Stars pamoja na, sina uhakika sana kama ndugu yangu hadhi yake ipo pale, lakini kwa hadhi ya Singida Black Stars tuliona kuondoa kabisa viingilio, tutashusha hiyo value. Kwa hiyo tumeweka viingilio vya chini sana ili kutuma pia ujumbe ule ule kwamba tunawaomba radhi sana mashabiki kwa kutokuwa na matokeo mazuri, na mechi ya kesho tunaenda kama kuanza upya. Mmeona tumeondoa benchi la ufundi lote, lakini mmeona tumechukua baadhi ya hatua ambazo si hatua za kawaida kwa timu nyingine, lakini kwa Singida Black Stars tumethubutu kuchukua hatua kwa sababu tunataka tuoneshe kwamba haturidhiki na hiki ambacho kinaendelea. Lakini tumeshawekana sawa na wachezaji wetu na wametuahidi kesho watafanya kazi kubwa, na si kesho tu. Kesho tutaanzia hapo, lakini kuelekea mechi zote zilizobakia watashuhudia timu ambayo ilienda CECAFA ikachukua ubingwa msimu huu, ikaenda michuano ya CAF ikaingia group stage msimu huu, ilicheza fainali ya CRDB. Ndio wanataka kuiona hiyo, mashabiki na wachezaji wako tayari kwenda kuionyesha. Lakini bila kusahau nitoe ufafanuzi kidogo. Kwenye press hapa alikuja kocha Muhibu Kanu na ametambulishwa kama kaimu kocha mkuu, na watu wataanza kujiuliza Kanu si alikuwepo kwenye hilo benchi ambalo limevunjwa lote, kwa nini tunamuona tena kwenye majukumu? Kwa hiyo nifafanue kidogo hapo ili kuiweka very clear. Tumelazimika kama uongozi wa klabu kumpa nafasi kocha Muhibu Kanu awe kaimu kocha mkuu katika kipindi hiki ambacho tunasubiri kutambulisha benchi lote, benchi jipya la ufundi ambao taratibu zinaendelea huko. Lakini kocha Kanu hakuathirika na haya mabadiliko au hili kuvunjwa benchi kwa sababu yeye ni sehemu ya management ya klabu, lakini kwa sababu ana leseni aliwekwa kwenye benchi la ufundi ili kuendelea kupata uzoefu. Hivyo ndivyo ambavyo Singida Black Stars tunawajenga watu wetu. Kwa hiyo yeye hakuathirika kwa sababu bado ni sehemu ya management ya club, lakini ni kocha by profession na ataivusha timu katika kipindi hiki mpaka pale ambapo tutatangaza safu mpya benchi letu la ufundi. Kwa taarifa ni hiyo, niwakaribishe sana mashabiki na niwakaribishe KMC hapa nyumbani Singida. Ni mara ya kwanza wanaenda kucheza Airtel Stadium, lakini si mara ya kwanza kuja Singida.
Sisi masuala ya carpet kaka tushazoea. Tunao mwaka wa pili baba.
Sawa. Lakini Airtel Stadium ni mara ya kwanza.
Nyie ndo wapi yani?
Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Utakuwa ni mchezo mzuri na tunaamini KMC watatupa ushindani mzuri. Karibuni sana.